Usije ukathubutu kuwafanyia ndugu zangu chochote kibaya, chochote. Niko macho sasa hivi na kutizama wewe. Usithubutu kabla hujaanza na familia yangu, basi anza na mimi, kwa sababu niko hapa kuwalinda na kuhakikisha usalama wao.
Siku zote mpiga ngoma furaha yake ni vile anavyopiga ngoma na watu hucheza, na hata pia hao wachezaji furaha yao kuona mpiga ngoma anapopiga ngoma ili wacheze. Sasa endapo mmojawapo atagoma, sijui nani ataumia zaidi. Sio kwa binadamu tu, hata mizimu naweza kuifunga. Tukutane uwanja wa vita.
Isa, habari yako bwana? Za siku ndugu yangu.
Salama. Nani vile?
Mimi Sako.
Misako, Misako. Misako wapi?
Tumesoma wote shule ya msingi Kasuro pale.
Ah! Habari yako ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Ni siku nyingi sana ndugu yangu. Vipi lakini sasa hivi unaendelea na harakati gani?
Nangu na kazi ya kawaida tu. Mimi wewe mwenyewe umependeza hivyo mwanangu, kuliko nipe kazi mshikaji wangu.
Ah, Misako, hujaacha utundu wako tu.
Isa, sasa hivi nimeoa. Sasa hivi nimetoka kwenye mshemshe zangu naelekea nyumbani. Jana tulikuwa msibani kwao na mke wangu alipata msiba. Na nilimwacha kule msibani. Na sasa hivi naelekea nyumbani angalie kama amesharudi au bado. Kama uko free, twende nyumbani kwangu kamuone mke wangu.
Kiukweli ndugu yangu, kwa sasa nimebanwa sana. Siwezi kuhudhuria hapo. Ila naomba unisaidie namba zako, nikipata nafasi nitakupigia.
Namba yangu ni hii hapa. Usisite kunitafuta, uje ukamuone shemeji yako.
Ah, Misako, naachaje kukutafuta ndugu yangu? Lazima nikutafute. Nashukuru.
Ah, mama, siku tunaendelea vizuri, ila tu kuna baadhi ya matatizo yalitokea, ndio maana ukaona kimya, hatupatikani kwenye simu, hatukutafuti. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda majaribu, matatizo yametoweka. Vipi Sahil naye jambo? Basi sawa mama, si kutokana na matatizo tulikopo nayo yashaisha. Nimefikiria siku mbili hizi tujitafute, nije tu kumchukua mtoto, maana shule zishafunguliwa. Tunatafuta tu nauli. Sawa mama, kama utamleta itakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana. Sawa sawa, haina shida. Aya mamangu, na siku njema.
Kipunje mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo tokea siku ile sipo sawa kiukweli. Nimekukosea sana mdogo wangu, sikutegemea kama utaongea maneno kama yale. Nikiwa kama kaka kichwa wa familia, sina budi kukuomba msamaha
Mimi binafsi yangu nimeshakusamehe na najivunia kuwa na kaka bora kama wewe, kwa sababu umetambua kosa lako na umerejea kuniomba msamaha. Ni makaka wachache sana wenye tabia kama hiyo, ila ningeomba kitu kimoja. Mimi ningependa ufuate maagizo kama uliopewa, utulee katika malezi bora, mimi pamoja na mtoto wa mdogo, kwa sababu wewe ndo tegemezi letu lililobaki. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia tofauti na wewe. Tunakutegemea wewe kaka.
na kuahidi tu mdogo wangu, nitawatunza, nitawajali na nitazi.
Darau, vipi umepatwa na nini?
Ni story ndefu sana kaka.
Twende ndani.
Kifungo, kifungo. Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia.
Mke wangu, kwanza nitangulize neno msamaha. Ninaomba unisamehe sana kwa sababu niliwafikiria vibaya kuanzia wewe mpaka mama yako. Hivyo ninaomba unisamehe sana mke wangu.
Moses mume wangu, mimi nilikusamehe toka siku ya kwanza ulivyonitimua mimi na kudhani kwamba mimi mkosefu pamoja na mama yangu. Yaani kuanzia siku ile mimi nilikusamehe, na ndio maana nimefanya yote hayo niliyofanya. Nimehangaika na wewe ukiwa hospitali, nimehangaika na wewe mpaka umerecover, mpaka sasa hivi niko mimi na wewe pamoja. Ni kwa sababu nimekusamehe na pia nina upendo na wewe mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa na nashukuru sana, ila nina mazungumzo na wewe kidogo, na ni mazungumzo marefu.
Unazungumza na mimi?
Sorry. Halo bosi.
Kwa kumsikiliza mkeo na kusadiki maneno yake, hii inamaanisha kwamba mkeo ni bora kuliko kazi, si ndivyo?
Hapana bosi, sio hivyo. Kumbuka tu mwanamke ana nafasi yake na wewe kama bosi una nafasi yako. Mwanamke wangu mimi nishamalizana naye, kwa hivyo labda uniambie uko ofisini au uko nyumbani nikufuate ili tuweze kuzungumza.
Nipo nyumbani, njoo mara moja.
Sawa bosi, na nakuja sasa hivi. Ndiyo, ni mazungumzo marefu kidogo, lakini nimepokea simu ya bosi hapa, kwa hivyo ngoja niende nikamuone, alafu nitarudi tuendelee kuzungumza.
Mume wangu, hata mimi pia na mazungumzo na wewe. Naomba nikusihi uko unapoenda, kwanza kuwa makini, alafu kumbuka nakupenda sana mume wangu.
Sawa mke wangu, ila niombee kwa sababu bosi wangu wote tushamjua, mimi nimemjua na wewe pia umemjua.
Haikuwa rahisi Baruti kumtoa Mudi Pepe kule mpaka kumleta hapa ndani. Na hivi shida kubwa ni nini?
Shida ni binadamu kaka. Binadamu sio watu wazuri kabisa. Binadamu anaweza kukusaidia, mwisho wa siku kajua ni msaada kwenye maisha yako, kumbe ndo mtu mbaya kwenye maisha yako.
Ukizungumzia binadamu unataka kuniambia kuwa unamaanisha ushirikina, si ndio? Acha mawazo ya kijinga Baruti. Kaka yako Pepe kila siku na mfuma bondeni muda wote, yani lipu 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 lipu, mpaka najiuliza huyu hana kazi ya kufanya ama ndo maisha yake? Sasa ukisema kuwa ni shirikina ni uongo Baruti.
Namjua vizuri kaka Pepe. Hiyo liplipu unaoizungumzia mimi naijua kuliko unavyofikiria. Lakini siamini kwamba liplipu inaweza ikamfanya vile kaka yangu. Siamini kwamba liplipu inaweza ikamtaabisha vile kaka Pepe. Na ndio maana nakwambia binadamu sio watu wazuri, lakini
Baruti, wewe ni mdogo wake, mimi ni mshikaji tu, lakini mimi ndo muda mwingi namkuta napiga lipu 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 lipu, na kama utaamini ushirikina utapotea ndugu yangu.
Pole sana mdogo wangu, kumbe ulikuwa unapitia mitihani mizito namna hiyo. Tulikuwa tukijitahidi kukupigia sana simu, lakini ulikuwa unapatikana. Lakini hatukuwa na wasiwasi, sababu tulikuwa tunajua upo kwa mtu na yule mtu alikuchukua kutoka mikononi mwetu, kwa tulikuwa tunajua upo mahali salama. Kumbe ulikuwa unapitia mitihani mizito sana mdogo wangu, ila kikubwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ndio maana akatokea mtu akakusaidia.
Kwa hiyo mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuvusha jaribu hili mdogo wangu. Ila nafikiri kuna sehemu inabidi tumpeleke akapate kinga.
Mimi na mtaalamu wangu alinisaidia katika mambo yangu ya kibiashara, lakini pia mbali na hiyo ndiye aliyemsaidia yule rafiki yangu aliyekuwa akiumwa na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema tungeenda na Darau tukampeleka kwa huyo mtaalamu, nadhani atampa tiba na atakuwa sawa tu.
Sawa, yote heri.
Kwangu mimi hamna shida, kikubwa apatikane mtaalamu atakayeweza kunisaidia. Kwani hata yule mtu aliniokoa kule nilijisahau tu kumuomba namba zake za simu. Huenda hata yeye angenifaa katika shida hizi na matatizo yangu yote yangekuwa yamekwisha.
Basi sawa, itabidi tukupeleke huko.
Sawa, wewe baki na imani yako hiyo hiyo, naamini mimi kakaangu ana liplipu.
Ah, shikamoo mjomba.
Ah, marhaba.
Baruti, mimi naomba nikuache ndugu yangu, ila poleni sana.
Ah, mjomba, ulinipigia simu na kueleza kwamba hapa nyumbani kuna matatizo. Sasa sijajua kuna matatizo gani hapa.
Anko, nimekuta wanampiga Mudi Pepe. Tena wakisema kwamba Mudi ni mwizi. Na huyo unamuona kwamba ametoka hapa muda sio mrefu ni mtu ambaye nimeshirikiana naye kumkamata Mudi Pepe.
Mudi Pepe yuko wapi?
Nimemfungia ndani mjomba. Ila anajaribu kuwaza tunamsaidiaje kaka Pepe. Kwa sababu huku tunapoelekea mjomba ni anateseka tu. Kaka ni anateseka.
Hapo ndipo naposhindwa kuelewa. Kwa maana hivi ninavyokuambia, taarifa niliyoipata, Bwana Chumvinyingi amepotea. Haeleweki kaelekea wapi. Na yeye ndio mkombozi wa ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi.
Sasa kama wewe uelewi mjomba, itakuwaje?
Moses, sikutegemea kama ungeweza kufika mahala hapa, lakini nimefahamu kitu kutoka kwako. Wewe ulikurupuka, ungeanza kufikiri usingeweza kuyatenda yale ambayo umeyatenda, kwa sababu kuna kitu kingekukumbusha katika mindset yako kwamba who I am. Sasa ulikuwa na sababu ya kuzungumza na bosi wako kama vile?
Ya, ni kweli bosi. Kwanza sorry kabla ya yote. Mimi pia nilistajabu kuona simu yako, na ndio maana nimekuja mpaka hapa nyumbani kwako nikusikilize bosi wangu, labda una lolote la kuniambia kuhusu kazi, nirudi kazini au la, labda ndio mkataba umeishia pale. Ningependa zaidi kufahamu, na ndio pia kilichonileta hapa bosi wangu.
Swali zuri, lakini nikutoe hofu tu kwamba unavyojiona mpaka hivi sasa upo hapa, ina maana moyo wangu umeshakuwa mweupe, nimesamehe kabisa. Kwanza nikupongeze, wewe ni kijana mtiifu sana katika kazi.
Ina maana Misako umeamua kuoa ikiwa unajua mimi nipo chuo na kusubiri wewe? Hivi ni wanaume wangapi huko chuo wenye pesa zao, magari yao, wana kila kitu, wananitaka huko ila na wakataa. Nimejitunza mimi kwa ajili yako wewe. Niliweza kukuvumilia tatizo lako nikiamini ni la muda tu, kwa kuwa tulikuwa tunaweza kukutana kimwili. Lakini wewe mwenzangu umejihangaikia, umepona, umeamua uoe. Misako, haya ndo malipo yako kwangu.
Lulu, ni kweli nimekosea na ni tatizo langu bado sijapona, na haya yote nimefanya kwa sababu ya kuondoa aibu. Sikiza Lulu, ahadi zako zimekuwa nyingi na nikashindwa mpaka kuelewa, na huku wazazi wangu wanahitaji niwe na mke, kwa nimeamua kuoa, lakini hamna kilichoharibika.
Kifungo. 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 Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona, naishi kama kunguru, kisa roho za wanadamu, Kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Mukienda kwa mganga nashtaki kwa Maulana. Sawa nimekosa, maana mimi binadamu, wanavyojua kuhukumu tazani makosa hawana, wananiweka